Hautaaibika ukiwa na Yesu.
Bwana nakuomba hizo nguvu zako, Bwana nakuomba hizo nguvu zako.
Shika hiyo mateka, leta hapa. I break every bondage. I break every power. Mnaotazama hapa nyumbani, kazi hii ninayoifanya sio yangu peke yangu, ni wewe na mimi. Tumeitwa na Mungu tuifanye pamoja. Unyoshe mkono wako wa ukarimu kuifanya kazi ya Mungu. What do you have? It's not about the amount, it's about the love and commitment. Unaweza toa 1000, unaweza toa 500, unaweza toa hata 200. Allow God to use what you have. It's from one glory to another glory. Do not despise a humble beginning. Unapotoa dhabihu, kutoa ni moyo, si wingi, ni moyo. Ni nini hicho ulicho nacho? Ninakupatia changamoto. Weka kwenye namba hii, weka kwa akaunti hii. Wale mnaandika cheki, weka kwa akaunti hii. Neno Evangelism Thika, account number 0340 292 666 786, Thika branch. Mungu akubariki na kuzidishie maradufu katika jina la Yesu na kuombea baraka. Shalom, God bless.
Jesus. Samueli alipotoa yule mwana kondoo akamwekelea kwenye madhabahu, Wafilisti walikuwa wamevamia Israeli wanawashinda, lakini Mungu aliposikia harufu nzuri ya manukato akageuza vita. Badala ya Waisraeli kushindwa, wakaanza kushinda. May your sacrifice open a door for you today. May it open a door for you today in the mighty name of Jesus. Number 3, prayer pleases God. A church that prays. There is no shortcut. These teachings must be given to the church. A deliverance service full. A teaching service half. Why? Na maandiko inasemaje? Kitabu cha Ezra inasema kwamba watu hao walikaa chini robo siku, naye Ezra akafungua kitabu akawafundisha for 3 hours, teaching people the word of God. And people were listening, and people were crying, and people were praying as they hear the word of God. Walikubali kufundishwa juu ya maombi. Nashukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kila Jumatano amesema tuwe tunafundisha about prayer, school of prayer. Yohana alifundisha wanafunzi wake kuomba. Yesu alifundisha wanafunzi wake kuomba. That's why they lived a life of victory. Church, there is no shortcut to victory. Prayer. Matthew 7:7, ask, it shall be given unto you. Knock, the door shall be open. Seek, and what you are seeking, you will find it. There is a spirit of prayer. Prayer, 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 prayer. Book of James chapter 5 and verse 16. The prayer of a righteous man availeth much. Maombi ya mwenye haki yanafaa sana, hasa akiomba kwa bidii. Hallelujah. Prayer is work. And the church must be taught how to pray. Even the disciples of Jesus went to Jesus and told him, we saw John teaching his disciples how to pray. Why are you not teaching us to pray? And Jesus taught them how to pray. You must know how to pray. A church that lives a life of victory is a praying church. Listen to me. A praying church is a powerful church. A prayerless church is a powerless. Hamtasema utamaliza hiyo, anajua mtanipenda hapo, but I will still speak it. A praying church is a powerful church. Hallelujah. Glory be to God. Let me give you something. Are you ready for this? Are you ready for this? Nyosha mkono wasema, Bishop, nitabirie, nitamkie. The words in your mouth have value.
Let me teach. I like teaching the word of God because I don't want you to live a useless life. We have talked about season and opportunity. Is it not so? Are you going to maximize your season? Are you sure? How many are going to maximize their season? But let me show you how you waste your time. This is a note of 1,000. This is 500. Somebody get me 100. Somebody get me 50. And get me laid here. I'm talking about the power of prayer. Value. 10 shilling. Mbao, usitupe mbao. Here I have 1,000. I have 500. I have 100. Look here. Ulimi, not everybody can bless you. And not everybody can curse you. Words have value. Wakati Mungu aliona Labani anafuata Yakobo, Genesis 31, alimwambia, we ukifikia huyo mtu usimwambie neno la heri wala la shari, kwa sababu alijua aka kamtu ni kamchawi na maneno yake kakisema inatendekaga ni kahithofeli kengine. Na leo kila mtu ambaye amekuwa anafuata maisha yako kukufunga, tunashika hiyo maneno kwa anga. Sema, ninashika hiyo maneno kwa anga. Mungu akajua Labani akimfikia Yakobo na maneno yake yatamke, aka kamtu kana madhabahu na kana kuwaga na uchawi na miungu yake na katasumbua mtumishi wangu. Unaweza ukashika maneno kwa anga. Unaweza kuwa uko na Ahithofeli kwa anga yako ambaye anaendaga kinyume na vile wewe unataka, ama alikuwa ni rafiki, siku ile mlikosana akawa adui. You know, enemies come from friends. You cannot just meet somebody and become your enemy. Is friendship first then? Akamwambia usimwambie Yakobo neno la heri wala la laana. Daudi akijua Ahithofeli ni mchawi kwa anga, alienda akamwambia Mungu, we Mungu, unajua huyu mtu ni wa aina gani? Naomba hivi maneno yake yasiwe na uwezo kwa anga yangu, unless utegue hiyo mtego walitega. Kuna watu wakipanda maneno yao inamea, unless you uproot it. Na kila pando ambalo Baba wa mbinguni hakupanda lazima litang'olewa, na sio kesho, ni leo. Sema ing'olewe. Hallelujah. Akamwambia usiseme, maana alijua iko na value. Lakini kuna watu wanasema tu, oh, kwenda ukulaaniwe, oh, lakini hiyo maneno haina uwezo. So I'm talking about the power in the spirit of words. Why must you be full of the word? Ulimi wa mwanadamu unapata value namna gani? That's why you don't need just to talk anything and anyhow. Are we together? You don't need to talk anything and everywhere. Neno la Mungu, the more unaliweka kwa roho yako, linapanda bei kutoka 10, 50, 100, 100, 100, 100, 100. Hiyo ni constancy. Unakaa mahali pamoja muda mrefu. Check out your life, check on your prayer life, check on how you are eating. Sasa neno lako linaweza likanunua kulingana na ile value ulio na neno la Mungu. Even your prayer, even your thought life. Let your minds be renewed by the word of God. Mawazo yako inaweza kununua vitu namna gani spiritually? Allow me to teach you something that I know that will change your life. Hautaishi maisha ya kusumbuka na kung'ang'ana. Your thought life, as a man thinketh, so is he. Roho ya mtu inaweza ikasafiri, mawazo ya mtu yanaweza yakasafiri, yakamchukulia vitu mbali, na hivyo vitu vilivyo mbali vikaletwa karibu. Inawezekana, inawezekana, inawezekana.
Kuna watu wanaweza kubeba akili yako. Oh God, I give you praise. Kuna watu wanaweza manipulate your mind and your spirit. But when you have the word of God in your mind, they will not be able to manipulate you. They cannot and they cannot. They cannot. Nilikwambia Roho wa Mungu hashindagwi. Roho wa Mungu hawezi kumezwa, hawezi akakaliwa, yeye ukalia zile zingine. Na ukiwa na Roho wa Mungu, mahali alipo hapo ndipo tulipo. Mahali Yesu yupo hapo ndipo mtumishi wake alipo. Kama yuko kwa ushindi, hata sisi tuko kwa ushindi. Akiwa kwa kuinuliwa, hata sisi tuko kwa kuinuliwa. Akiwa kwa kuzaa, hakuna tasa kwa mtu aliye na Yesu. Watasema hautazaa, unazaa mapacha. Yeah. Wale ambao hamjapata watoto, get ready today. Yeah. The same same husband, the same same bed. Tena naomba Mungu akupatie mimba ya kitoto. Kikue kikubwa mpaka na ikukunje kweli. Vile waliongea juu ya utasa wako, waongee juu ya baraka yako ambayo Jehova amekupatia. Hallelujah. Glory be to God. Yaani mimi naomba Mungu hivi, Kisumu. Kisumu, naomba Mungu hivi awatendee miujiza hivi kwamba hata mtumishi wa Mungu akitoka hapa watu watabaki wakiongea, watabaki wakiongea vile Jehova ametenda. Hallelujah. Praise be to God. Sasa maneno ya kinywa chako yako na value. What gives your word value, your word of your mouth value? It is the amount of the word of God that you believe and you've trusted God for. Praise be to God. Ukimwamini na neno lake lijae kwa wingi, utatoka kwa hii constancy. You graduate to 500. Utaita 500 na itakuja kwako. Na hata mtu akafikiria kukupea 100, ina anga yako inakataa. I know what I'm talking about. Anga inakataa. Inamwambia hapana, hii si kiwango ya, si utaje jina lako wewe naye umezubaa. Kuna mtu akiingiza 500 namna hii anasema ah, no, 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 no. Already kwa anga imekataa. Unasikia huyu mtu anasema ai, hiyo si wa hiyo mwenyewe tu anajipika na anajipakua. Are you ready, man? Kisumu? Pokeeni hiyo neema. Mtu mwenyewe anajipika na anajipakua, then anakupatia, ana present kwako, maana already anga yako ni kubwa. It is called the spirit of greatness. Hata wafanya biashara kutoka leo, as a man thinketh so is he. Anza kupika mambo makubwa, panua anga yako. Are we together? Panua anga yako. Fill your spirit with the word of God. Fill your spirit with the power. Is it First Thessalonians chapter 5 verse 17? Inasema kwamba pray without ceasing, giving thanks to God, for this is the will of what? Hallelujah. Praying without ceasing pleases God. Especially if you pray continuously, it will avail much into your life. It's for your own good. Kanisa lisiloomba ni kanisa fake. Hallelujah. I'm grounding the church and I'm teaching you how to maintain the miracle that you get today. Muujiza hutunzwa na maombi. Listen to me. Are you listening? Anything that you get from God, you can only maintain it by the power of God. Every miracle that you get from God, you can only maintain it and preserve it by the power of God. And how do you maintain it? By continuous prayer, by continuous reading of the Word of God, by positive confession of the Word. Every now and then, unakiri neno la Mungu huku ukitamka. Now the more you continue confessing, the more your value continues to increase in the mighty name of Jesus. Can you declare, I'm going somewhere. I'm going somewhere, pleasing my God all the days of my life. Number 4, doing the will of God. Always purpose in your life to do the will of God.
Not your will and not the will of men. Pleasing God. What is the will of God for your life? Discover it and do it. Jambo la kwanza, uelewe kuna maisha ambayo Mungu amekuitia, maisha ya baraka. Wewe ni kichwa sio mkia. Uko juu sio chini. That is the will of God about your life and you must go for it. You will please God. Number two, God wants you to work and serve him. Work for him and serve him. It is his will that you glorify him. You need to do ministry. You are not just saved to sit there idle. Ile kazi utafanya kwa huduma itakuongezea point kwa anga yako, itakuletea mambo mazuri, itakufungulia mlango, matendo mema. Leo asubuhi nimesoma Hebrews 13:16 inasema matendo mema na ushirikiano. Good works please God. Matendo mema kanisani, matendo mema na ushirikiano na umoja, it pleases God. Mungu akifurahishwa na hiyo, anaachilia uwepo wake na anaachilia nguvu zake kwa maisha yako. You are a carrier of grace, you are a carrier of favor, you are a carrier of power. You need to know how do you please God. Matendo mema inapendeza Mungu. Let me show you one person who had good deeds. Her name is called Dorcas. Dorcas alishonea watu nguo akasaidia maskini. It reached a time Dorcas akafanya nini? Akafa. Watu wenyewe wakasema matendo mema ya huyo mama. Oh Peter, I wish ungekuwa hapa. Huyu mama amekufa. Oh, nani atatushonea nguo? Kauliza, mmemweka wapi? Njia za mtu zikimpendeza Mungu, atampatia amani katikati ya adui zake. Even in the midst of death, death will not swallow you. I declare death will not swallow you. Accident will not swallow you. Roho wa Mungu hawezi akamezwa. Akaenda akamwambia Dorcas, your assignment is still calling you. Akamwambia rudi. Akarudishwa. No premature death. In the mighty name of Jesus. When you please God, no premature death. Hata wakikuweka kwa kaburi utachomoka na utatoka. Utatoka. Sema hapa nimewekwa, ninatoka. Magonjwa ilipeleka Lazaro kaburini, Yesu alipokuja akamtoa. Leo nakuona mtu anatolewa kwa hiyo kifungo, atolewe katika hiyo nyumba ya mateso, utolewe nyumba ya madeni, utolewe kwa hiyo nyumba ya aibu. Kuna uwezo ukimpendeza Mungu. Ukimpendeza Mungu. Oh, ukimpendeza Mungu. Oh, ukimfurahisha Mungu. Watu wanaweza ukawatendea mema wakakusahau, lakini Mungu ukimtenda mema hawezi akasahau. Men can forget, but God in heaven can never forget you. Hallelujah. Praise be to God.
Uliambiwa nini?
Nisikuwe nakula sukuma, ugali,
Hauli ugali? Sasa mwachiwa nini?
cabbage pekee,
Cabbage.
na matunda.
Unaamini unaweza ukakula kuanzia leo? Wewe unaamini umepona kabisa? Na kufungua leo, utakula nyama, utakula sukuma, utakunywa soda, utakula yote hii mpaka hii mwili irudi. Atarudishiwa, arudishiwi? Leo saa hii, inua mikono yako, elekeza hapa. Father, in the mighty name of Jesus, I found her before she died. Kabla hajauliwa, nimempata akiwa hai. Before they could have killed her, I have found her, Lord. For this reason you have appointed me for this work. I release the anointing now. I restore life. I give you life and life in abundance in the name of Jesus. You will not die. Suicide, go, never come back again. Receive life. Receive your healing. No pressure, no ulcers. Kila kifungo cha chakula nimekuondolea hicho kifungo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nenda ukale vyakula vyote.
Vyote alivyoumba Mungu aliona vizuri na vikampendeza. Go and eat the good of the land in Jesus name. Umeokoka? Oh my God. Unasikiaga aje? Ulikuwa unajisikia useless? Ama ulikuwa unasikiaje? How old are you?
22.
22. Ulikuwa unajisikiaje?
Nimeishi kuteseka sana.
Unakaa na nani?
Tunakaa na rafiki yangu mwingine wa kwetu home.
Mnakaa hapa town? What do you do in this town?
Sijapata kazi juu nakuanga mgonjwa, nikienda kazi natafuta.
Umesomea nini?
Nilikuwa nafanya engineering ya stima.
Wewe? Unajua connect wire?
Lakini sikumaliza, nikatoka juu ya kugonjeka gonjeka.
Ulisoma miaka ngapi?
Nilisoma semester 2 mbili, sikumaliza mwaka.
Hukumaliza mwaka? Kwa hivyo hujui mambo ya stima. Sasa ungetaka nini Mungu akufanyie nini? Unataka Mungu wangu akufanyie nini?
Niponye.
Eh?
Nataka tu kuponya na nipate ili niweze kupata kazi.
Wewe unataka kupona tu. Ukipona utajua Mungu amekutembelea. Nini ulikuwa huwezi kufanya?
Sikuwa nakula, siwezi lala.
Huwezi kula, huwezi lala. Na nini nyingine? Oh, imekwisha. Kwisha. Umegusa moyo wa Mungu. Father, in the name of Jesus, I speak life. I speak protection over this girl. Kilio kimefika mwisho. Mateso yako imefika mwisho. Hiyo shida hautaiona tena. Kilio kimekwisha leo maishani mwako. I bless your spirit now. Na unapotoka kwangu, roho ya uzima imerudi kwako. Ulichoambiwa hutakula, kuanzia sasa utakula. Uponyaji wako umeshukia. Uponyaji wako umeshuka leo. Nguvu mpya za Mungu zimekuja. New life, new beginning. God of miracles, miracle working power. Be healed in the name of Jesus. I bless your life. Enda pale uwekewe chakula na iwekwe pilipili. Tuone. Unaweza.
Bwana unaweza, Bwana
Unaweza Bwana Yesu.
unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza
Unaweza. Unaweza Yesu. Weza yote Bwana. Ni wewe Mungu. Unaweza.
Bwana, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
Unaweza Bwana Yesu. Unaweza. Unaweza wewe. Una jambo gumu.
unaweza Bwana,
Unaweza yote. Ulikuwa umefungiwa nini? Uliambiwa una nini kwanza?
Ulcers.
Ulcers. Na nini nyingine?
Pressure.
Pressure. And how old are you?
22.
22. Na ulikuwa na pressure na ulcers.
Yes.
Ukaona umefika mwisho. Then ukafikiria kufanya nini?
Jua.
Utaka ukufe uondokee shida. Nani anakuambia huko hakuna shida kwenye utaenda? Unajua huko watu wanakaa namna gani? You never know. But now that is history. It is your past. Utaambiaje watu?
Kwamba Mungu anaponya.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Sikuwa naweza kukula. Nilikuwa nakula natapika. For now nakula vizuri, hakuna kitu siwezi kula.
Unakula kila kitu. Within the 4 days she's able to do everything. Sasa unakula nini?
Nakula sukuma,
Sukuma na nini nyingine?
machungwa, sikuwa nakula nyama.
Machungwa ulikuwa ukuli, nyama. So it is possible for God to do a miracle for you. Ungependa kutoshana na nani? Let me see. You can afford to smile. Just look one of them. Tafuta mama moja mkonde. Come, come, come. Wale mko nyumbani na wale mko hapa kanisani, I want you to see the power of faith. What you see is what you get. Last alikuwa ananiambia, namwambia utacheka, utanona, utaregeshewa. Hakuwa anaamini anaweza akakula tena.
I tell you, with God all things are possible. Mpe Yesu makofi mazuri. I want you to greet her. Na mwambie inawezekana. Hiyo umepewa moto, ukitaka kwenda excess ni juu yako. Faith is what you believe. May God bless you. Can we put our hands together?
It was on 2016 wakati nilikuwa nimegonjeka ugonjwa wa vitiligo, hii ugonjwa ya kutoka ngozi.
Oh, I remember you.
Sasa wakati huo nasikia kama nitajinyonga, lakini kunaye rafiki yangu mmoja anaitwa Wambui, akanidirect hii kanisa, akaniambia nije nimuone bishop. Nikaja na tukaomba na wewe, na wakati nilirudi nyumbani wiki ya kwanza nikaanza kupona, hii mkono ikajaa rangi. Wiki ya pili tena mkono ingine ikaanza kupata rangi.
Haya.
Sasa mwili yangu ikaponywa yote. Nikio ndĩrauga atĩ arĩa matetĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, mamenye nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ.
Oh my God. Oh Jesus. My God, my Jesus. Oh King of glory. Lord Almighty. Nani aliye kama wewe Mungu? Oh Jesus. Let me see your hands because I remember you. Oh Jesus. Oh my God. Ulikuwa unataka kujiua?
Nilikuwa nasikia kujinyonga kwa sababu hata nikitoka kwa nyumba kila mtu ananiangalia, wanaulizana Wairimu walifanya nini. Lakini saa hii nikitembea hii town wananiulizanga, Wairimu kama mũrimũ ũyũ ũhonagwo kaĩ wahonire?
Haya. Mwambie ndio honagwo. Hey! Let me see your hands. My God. Hey, are you the one? Ulipata job?
Yeah.
Those who are watching at home, look at this. This is what our God can do. Walikuwa wanaulizana, je, ugonjwa huu unaweza ukaponywa? Na Yesu wa Nazareti anasema ndio, katika jina lake yote inawezekana.
Yeah.
Sasa walikuwa wanajua you are that.
Yeah.
Na wanajua haiwezekani. Lakini sasa ni wewe huyu. So would you want to die?
No.
No.
Yeah.
There is a power in the name that is above all names, the name of Jesus. Somebody say Jesus. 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 Majina yote inainama mbele ya jina la Bwana wa mabwana. Somebody say Jesus. Unapotoka hapa leo, na iandikwe leo hapa duniani na juu mbinguni kwamba umeponywa completely. Utaleta sadaka ya uonyesho kwa kuhani kwamba ni kweli umeponywa. Wale wanasema kama hiyo ugonjwa inaponywaga, wajue kweli inaponywaga katika jina la Yesu. Na unapotoka hapa, unatoka ukiwa na kazi yako nzuri, hautang'ang'ana tena. Bwana Yesu amekuweka huru. Mpe Yesu makofi mazuri. Nataka kuomba na wewe hapa nyumbani, ili neno upako huu bado uko kwenye anga between you and me. That flow and connection is real. Hizi nguvu zinaenda kuingia kwa hiyo nyumba yako, hapo mbali ambapo upo. Doesn't matter the location. The issue is faith is unlimited. And I want to pray with you right now. Hujaokoka, rudia maombi haya nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa. Futa jina langu kitabu cha hukumu na uliandike kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo ya kale yamekwisha, tazama mambo yote yamekuwa ni mapya. Sema amen. Sasa umeokoka, ya kale yamekwisha, mambo yote yamekuwa ni mapya. Unatoka maeneo hapa karibu na Thika, Nairobi, karibu kanisani hapa Thika. Tuko kwenye barabara ya Garissa Road. Unapotoka kwenye Thika Super Highway ni kama mita 200 hivi. Unapoingia barabara ya Garissa Road, usiingie Thika Town, 100 meter from there. Come, let us unite together, let us worship together, and let us serve God in the name of Jesus Christ.